Asante sana. Unajua baba akiwa pale, mimi siwezi kusimama karibu na baba. Manake mahali baba iko is sacred. Unajua ile kitu kinaambiwa wazungu husema is sacred place. Ni kama kwa kanisa siwezi kusimama kwa altar, manake watu wa kanisa wako pale na kuna fire. Na ni kama msikiti, siwezi kuingia msikiti kama mimi sio Muislamu, manake sitakuwa nikifanya nini? Nikimshukuru Prophet Muhammad. Yangu itakuwa ni machache, manake mzee ameongea na mimi bado ni mtoto wa shule ya mzee. Nataka watu wa Kibera, wana Kibera msikia kwamba hata kama niko miaka 63 sijaenda shule. Naweza kuwa nimeenda shule, zile shule zingine za wazungu kusoma ile vitu ya wazungu, lakini shule ya huyu mzee na shule ya Bwana Kalonzo, hiyo shule ni kubwa sana kwangu. Lazima nitazame kwa unyenyekevu na niwe mpole, na nikiongea mbele yao niwe najua ni mambo gani, matamshi gani nitatoa. Mimi mwenyewe nilikuwa chokora, nafikia mnajua hiyo. Nimekuwa pale Grogan Road miaka karibu 22 na hapa Kibera hatukuwa tunakuja. Mahali tulikuwa tunajua sana hapa Kibera ni pale Adams Arcade ambao kulikuwa kumejengwa sana. Kina Professor Okiya Ombaka ndio walikuwa wanaishi pande hiyo. Wale ambao walikuwa wamesoma kule Oxford na wapi ndio walikuwa wanakuja hapa. Kwa vile kulikuwa na mtaro. Yale nitataka kusema kwamba ikiwa baba amenipatia nafasi ya kuongea mbele yenu, ikiwa baba amenipatia nafasi ya kuongea mahali yeye mwenyewe yuko, hizo si ni heshima? Na ikiwa Waislamu wako hapa, njoo watoto wangu wote ni Waislamu kule Uingereza. Kuna Hajara, kuna Salima na kuna Shafik yule ambaye anacheza na Chelsea. Hao ni watoto wangu ambao wamezaliwa Uingereza. Na kiwa kuna Wakristo hapa, Wakristo wa PCEA, a very liberal church, the only church ambayo ilipigania uhuru wa nchi hii ni hawa. Na sisi tukiwaangalia hawa lazima tuwashukuru na lazima tuwaangalie na macho mingi. Wamesema hapa vile ilivyo, na unaona amekuwa pia wanyenyekevu. Na mzee naye amekuja hapa akasema kule kulikuwa mahali pa Wanubi, lazima tupate suluhisho. Ukienda katika nchi ya Ghana, kulikuwa na rafiki yangu ambaye alifariki, marehemu Jerry Rawlings, ambaye aliniambia wakati nilienda kumwona kwamba unajua Raila Odinga? Nikasema ndio. Unamheshimu? Nikasema ndio. Haya, tunaweza ongea. Rais wa Ghana marehemu Jerry Rawlings, kule akiwa rais alipeana kiwanja fulani, akasema hiki kiwanja katika kule mji wa Accra ni cha madhehebu zote. Hata kuna msikiti watu wanaomba, wakitoka Wakristo wanaingia. Na Ghana ndio nchi pekee ambaye inajua umuhimu wa kumwabudu Mungu. Hapa utakuta watu wakisema kwamba hawa ni Wakristo, hawa namna hii. Mzee amesema hapa, secretary amesema kwamba alikuwa na nia, alikuwa na neno ambalo lilikuwa linamsumbua katika kifua, na amesema hata mimi nimemwangalia nikamshukuru sana because ako na hekima, hekima ya uongozi ni kuzungumza hadharani na uzungumze ile ambayo iko moyoni mwako, sio kudanganya. Unaweza kuona wale watu ambao wanakuja kule ni wale vijana wetu ambao hawana mahali pa kwenda. Unaweza kuona wale ambao wametuma hao watoto. Tabia ya mtu unamuona baba yake, tabia ya mtu unamuona mama yake, tabia ya mtu unamuona nyanya yake, tabia ya mtu unamuona Mungu wake yule anayeabudu, sio Mungu wa kamili. Ukiona Gachagua ile kanisa anaenda, unaona Kimani Ichung'wah ile kanisa anaenda, ukiona Ndindi Nyoro zile makanisa wanaenda. Nataka wale ambao wanaenda makanisa zao waanze kuwauliza maswali. Mbona mnatuma watu kwenda kuharibu mali ya Uhuru Kenyatta? Sio mali ya Uhuru, mali ya marais wawili, Mzee Jomo Kenyatta na mtotoe Uhuru Kenyatta na mama mjane Ngina Kenyatta. Mnaenda hata nasikia wengine wamekula hayo makondoo wamekufa tayari. Sijui kama mmeona hiyo. Watu wanne wamekufa tayari, wenye walikula hiyo nyama. Nyinyi muwaombee, maanake tuko na njaa. Muwaombee na mnyinyi pia mtoke na sufuria. Sufuria, mama iko hapa, Martha Karua, mama shupavu, mama ambaye ni soja, mama ambaye akiangalia mtu hata we mwenyewe ukimwangalia lazima uwe prepared ndio uende karibu na Martha. Na unaona mzee naye yuko namna. Asanteni sana.